Namuonea huruma, afikirii yeye hana mtoto. Sapna ana mtoto, hivi vitu vinaishi. Asitafute ugomvi na kila msanii agombane naye. Leo nilimpigia Sharifa Makope, nikamwambia Sharifa, ongea na Sapna kwa sababu najua ni rafiki yako. Mwambie na umkanye akae mbali na familia yangu. Chanuo mimi ni mdogo wangu ambaye ananiheshimu sana sana tena sana. Sitaki mtu mimi mtu huwezi kuja kuniambia Nyundo ni mbaya. Ikiwa Nyundo mimi wewe hujawahi kunifanyia ubaya. Mimi sio mtu wa kupokea kila neno baya la mtu. Yaani kama mlifanyiana ubaya ni nyinyi. Sasa Sapna naye anataka kila mtu aligombana na Chanuo, basi Chanuo naye aonekane ni mbaya. Sikuwahi kuongea Mashavu, mimi ni mdogo wangu sana. Vitu vingi sana vimetokea kwake na Mashavu. Kamfanyia vitu vingi, lakini mimi sijawahi kutoa hata mdomo wangu kuongea au kuingilia hilo swala lao. Kwa sababu najua mimi ni mkubwa na hayanihusu, wacha wapigane, wakimaliza wataelewa wao ni kina nani, watajua nafasi yao. Lakini hapa alipokuja kuingia ni kubaya, bora angeniataki mimi, sio mume wangu.
Yes, bana, ni uzinduzi wa Tika Spa sambamba na Beauty, moja kati ya tukio ambalo limefanyika maeneo ya Kigamboni na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kusapoti, na madamu wetu hapa ama dada yetu hapa anaitwa SALHA ABDALAH, kwa wale wapenzi wa mziki wa taarabu, lakini kwa sisi ambao tunatazama tamthilia ya Kombolela tunamfahamu kwa jina la Zuhura Kaoge, lakini kwenye Zola tunafahamu kama Mwamvita, moja kati ya karakta ambayo kila sehemu unaiweka inafanya vizuri sana. Tunazungumza naye tuambie kwa hiki ambacho amekuja kukifanya, lakini kubwa zaidi kwa uthubutu ambao ndugu yake Tika, rafiki yake, ambao ameamua kufanya, anajivunia kiasi gani? Madam, heshima yako.
Poa, mambo.
Kwani sipaswi kukuamkia?
Ah, sijui.
Mbona nimesema heshima yako kama umeweza kwa ukakasi hivi?
Inawezekana kwa mdogo wangu, mimi sina udogo huo na sina ukubwa huo, lakini inawezekana kwa mdogo wangu pia.
Sasa tuzungumzie ukaribu wako wewe na Tika. Tika ni mmefahamiana vipi hasa?
Tika ni mdogo wangu na mimi mdogo wangu ambaye ananifuatia anaitwa Nasra, amesoma shule moja na Tika.
Wow.
Kwa hiyo ni rafiki yake, ni mdogo wangu ambaye nimemlea katika mikono yangu. Alikuwa anakuja kwangu tangu mdogo, anatoka shule vile anakuja nyumbani, wamesoma mpaka sekondari. Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye nimemshiba sana na ndio maana umenikuta hapa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao hauzulii uzuri ovyo kwenye matukio, lakini leo nimestaajabu kukuona hapa kwa Tika. Mbali na hilo, kuna lolote lile ambalo limekuhamasisha zaidi kuja hapa?
Kwanza amenihamasisha. Tika ni mdogo sana, mdogo mno. Kuwa na spa kama hii, kuwa na ofisi kama hii kubwa ni kitu kikubwa sana. Sikutarajia, hata mimi ameni surprise. Siku zote ananiambiaga dada, utaona utaona kuna kitu nafanya. Lakini nilikuwa naona bwana mdogo wangu nishamzoea, ndo kawaida yake. Lakini amefanya kitu na nimeona na nimefurahi sana, na ndio maana niko hapa kumsupport na naamini atafanya vingi zaidi yake.
Nimebahatika kuzungumza naye na miongoni mwa watu ambao wamewashukuru kwa ambao wamewezesha hili. Amesema kwanza ni Mungu, pili wazazi wake kwa ujumla. Hajataja jina la mume wala mwanaume. Natamani nisikie hii kutoka kwako kama mwanamke ambaye anathubutu kutangaza ama kusema ama kuzindua kitu kama hiki, ikiwa hasa hasa jasho lake na wazazi limetumika, hakuna nguvu ya mwanaume yote. Unaona ni faraja kiasi gani hasa?
Kubwa kwa sababu amepambana. Ukiona msichana mdogo kama Tika alafu amefika level hii, ni kwamba hakuwahi kufanya starehe, hakuwahi kufanya vitu vyote vya kidunia, na alikuwa anawaza ndoto yake, na ndio maana leo yuko kwenye ndoto yake.
Tuambieje sasa watu ambao labda vile walikuwa hawaamini kitu kama hiki ambacho Tika amekifanya, na hata watu ambao labda wakazi wa Kigamboni na ambao wapo karibu na Kigamboni, tuambieje tayari Tika Spa and Beauty imeshazinduliwa?
Waje wafanye makeup kwa Tika, kuna vitu vingi, kuna facial, mambo mengi tu hapa yapo. Waje wataenjoy na watafurahia. Huduma ya Tika ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi naomba tu wamsupport sana mdogo wangu.
Sawa, nilitamani nikuache, lakini kama nilivyokuambia wewe ni miongoni mwa watu ambao hawaonekani mara kwa mara. Linapokuwa limetokea jambo na ndio wakati huo huo wa kuweza kuwajuza mashabiki. Bila shaka kuna watu wanatamani wafahamu vingi kutoka kwako ama kwa familia yako kiujumla. Mtandaoni bwana pamechafuka. Tumeona kwamba jina la mumeo Director Machupa limetajwa katikati ya ugomvi wa Sapna sambamba na Chanuo. Wewe ni mke. Wala unaweza kulizungumza hili kwenye mahusiano yenu kabla mjaanza, wakati mupo Director Machupa alisha kulizungumza hili, bwana, nilikuwa na mahusiano na Chanuo, labda nimeshawahi kufanya hivi. Mwisho unaweza ukatoa neno lolote la nasaha kama dada kwenye haya ambayo yanaendelea. Kwanza thibitisha kweli Director Machupa alishawahi kufanya haya kwa Chanuo?
Hajawahi. Hajawahi, na sio kwa Chanuo tu, kwa yoyote.
Kama unamwamini sana hivi.
Haitakuja kutokea kwa yoyote, sio tu Chanuo. Mimi si ndo mkewe? Mimi ndo namba 1 mpaka 24.
Kwa maana kwamba wewe ni ndo mtu wake wa kwanza, mtu anaweza akajiuliza hilo kitu.
Yaani nakwambia kwa yoyote, sio tu kwa Chanuo. Kwa yoyote, sio tu kwa Chanuo, kwa sababu Machupa sio mwanaume mwenye mambo mengi. Sio, unanielewa eh? Alafu kwanza wamemkosea heshima mume wangu sana, kwa sababu haya maneno labda watu hawayajui. Hivi vitu vinavyotokea leo ni vitu ambavyo vilishatokea mwaka jana. Yaani haya maneno yote ya Chanuo, Swisap na Mashavu ni vitu ambavyo vilishatokea mwaka jana. Mimi nimeshtuka tu kuona mwaka huu yani kama yamekuwa mapya, yamerudishwa tena yale maneno. Kwamba yupo ambaye ndo analeta hayo maneno, anataka kiki. Sasa kama anataka kiki, mimi ni mtu mzima. Mimi ni mama. Kama yeye haoni nafasi yake ya umama kwenye maisha yake, asitufananishe maisha. Mimi Machupa ni mume wangu wa ndoa na tuna miaka 4 kwenye ndoa yetu.
Mashallah.
Tunagombana kibinadamu, lakini sio kwa sababu ya maneno ya watu. Haya maneno mimi ya kuambiwa mume wangu sio katembea na Chanuo, Sapna ndo anayaeneza. Kwa nini nasema Sapna? Nakumbuka nilishaanza kupata haya maneno kwa wasanii. Anawaambia, anawatuma watu. Yaani alishawatuma watu wengi tu waje waniambie mimi kwamba niwe makini na Chanuo, kwamba Chanuo anampenda mume wangu. Mtu wa kwanza alimwambia hivyo, mwambie Salha awe makini sana na Chanuo, kwa sababu Chanuo anampenda mumewe. Kwa hiyo asipokuwa makini mumewe atamchukua. Sijui unaelewa. Wasanii hao ambao waliwatuma yeye mwenyewe Sapna. Walikuja wa kwanza, akaja wa pili, akaja wa tatu, wakaja wengi. Mimi nimekaa kimya. Akaja mtu mwingine yuko nchi za nje, sitaki kumuongea ni nani. Alimpigia simu mtu aliyekuwa nje ya Tanzania. Akamwambia, mwambie Salha awe makini kwa sababu Chanuo baada na kisa alituona kwa Zailisa. Mimi na Chanuo tuliingia pamoja, kama unakumbuka Nyundo ulikuwepo.
Yes, nakumbuka.
Tuliingia pamoja mimi na Chanuo kwenye ile shughuli ya Zailisa. Kwa hiyo baada ya kuona ile video imetrend, mimi niko na Chanuo tunaingia pamoja. Akaona kumbe watu bado wako pamoja. Unaelewa eh? Akamtuma mtu mwingine alikuwa nchi za nje. Akamwambia mwambie Salha awe makini sana na Chanuo kwa sababu Chanuo katembea na mumewe. Mimi huyo mtu akajiuliza kama siku tatu, akanipigia, Salha leo nina siku ya tatu najiuliza na hili neno. Nikikwambia utalichukuliaje? Nikamuuliza neno gani? Nimepigiwa simu na Sapna. Tena sio yeye, mpaka kuna watu wengine wamenipigia. Wananiambia kwamba eti Machupa anatembea na Chanuo, katembea na Chanuo, umeelewa? Nikamwambia hivi, aliyekwambia hata kama hutaki kuniambia majina hao wengine, najua ni Sapna na watu wake. Na hii ziara hajaianza jana wala juzi. Mimi nimekuwa nikimdharau kwa sababu mimi namuona kama mtoto ambaye ajui nini maana ya maisha. Alafu hajawahi kuolewa. Ajui uchungu wa mume. Ajui Sapna ajui uchungu wa mume. Yeye anajua uchungu tu wa wanaume. Sisi tunaelewana. Mimi Machupa ni mume wangu. So kama sijaumia hiki kitu kinachoendelea, mume wangu anatukanwa. Nimeumia sana Nyundo. Tena nimejisikia vibaya kwa sababu vitu vinavyoenea. Kwa nini Sapna ufanye hivyo? Mimi umewahi kugombana na mimi? Umewahi kugombana na mume wangu? Chanzo kinakuja kwa nini mimi nipo karibu na Chanuo? Alishanitumia mpaka message mimi. Akanifungulia account fake kuniambia maneno Chanuo mbaya, kaa naye mbali. Akawa anaandika mpaka maneno status. Mimi sio mtu wa kuscreenshot tu na kuhifadhi hivyo vitu kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya. Lakini akumbuke mimi kumbukumbu zake zote ninazo. Alikuwa ananitumia message DM, anaandika status, huyo dada mwimba taarabu kuwa makini. Huyo mumeo atachukuliwa, unajifanya mdogo wako, anajifanya na mapenzi na wewe lakini muongo, dada mwimba taarabu. Sasa mimi sio mtu wa kuingia kwenye hivyo vitu. Mimi saizi nawaza familia yangu, nawaza kazi zangu zinaendaje, nataka kuachia kazi yangu mpya. Unaona, nikuite Nyundo tuongelee habari ya kazi mpya. Sio vitu kama hivi vya kitoto. Hivi ni vitu vya kipuuzi. Alafu namuonea huruma, afikiri yeye hana mtoto. Sapna ana mtoto. Hivi vitu vinaishi. Asitafute ugomvi na kila msanii agombane naye. Leo nilimpigia Sharifa Makope. Nikamwambia Sharifa, ongea na Sapna kwa sababu najua ni rafiki yako. Mwambie na umkanye akae mbali na familia yangu. Chanuo mimi ni mdogo wangu ambaye ananiheshimu sana. Sana. Tena sana. Sitaki mtu mimi mtu huwezi kuja kuniambia Nyundo ni mbaya. Ikiwa Nyundo mimi wewe hujawahi kunifanyia ubaya.
Mimi sio mtu wa kupokea kila neno baya la mtu. Yaani kama mlifanyiana ubaya ni nyinyi. Sasa Sapna naye nataka kila mtu aligombana na Chanuo, basi Chanuo naye aonekane ni mbaya. Sikuwahi kuongea Mashavu, mimi ni mdogo wangu sana. Vitu vingi sana vimetokea kwake na Mashavu. Kamfanyia vitu vingi, lakini mimi sijawahi kutoa hata mdomo wangu kuongea au kuingilia hilo swala lao. Kwa sababu najua mimi ni mkubwa na hayanihusu, wacha wapigane, wakimaliza wataelewa wao ni kina nani, watajua nafasi yao. Lakini hapa alipokuja kuingia ni kubaya, bora angeniataki mimi, sio mume wangu. Mume wangu leo anatukanwa kwenye TikTok huko. Watu wanamtukana, watu wananitagi, Zura kaoge, Zura kaoge, Sala Mwamvita, Sala, mumeo katembea na Chanuo. Lo, watu wanakuja na comment nikiposti video, Chanuo anataka kugombanisha hii ndoa. Jamani, Sapna namuomba aache kuniongelea vibaya na familia yangu. Aache kumuongelea vibaya mume wangu. Mimi yule ni mume wangu, sio mwanaume wangu. Ni mume wangu wa ndoa ambaye tuna miaka 4. Mtoto wangu mimi leo Radhina yuko darasa la 7 Ni mkubwa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, kuna vitu vinakuja kutokea, akija kusikia vitu kama hivi alafu Chanuo anakuja nyumbani anampokea kama mama yake mdogo. Sio, unanielewa? Chanuo anakuja kwangu mimi, Radhina anampokea kama mdogo. Kuna wakati Radhina ananiambia mama mpigie mama mdogo Chanuo tuongee naye. Na anaongea naye, wanatumiana sijui hela, wanafanyiana nini. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi asiniingize kwenye mambo yake, mimi na familia yangu ambayo Chanuo tunamchukulia kama mdogo wetu. Sio Chanuo tumie wasanii wote, sina ugomvi na wasanii wote. Sijawahi kuwa na ugomvi na msanii yoyote wa Bongo Movie. Naishi nao vizuri, hata ninaofanya nao kazi. Sio Timzora, sio Kombolela. Sijawahi kumkosea mtu adabu. Sijawahi kuishi na mtu kwa ubaya. Sio tu kwenye movie, hata kwenye taarabu nilikotoka. Sina story ya kugombana na watu. Kwa hiyo asitake kuja kunitia mimi dosari, kwa sababu hapa aliponigusa ni pabaya, huyu ni mume wangu.
Sasa natamani nifahamu wakati ile munatazama sasa, ama kwa mara ya kwanza mnaona kwamba pap Chanuo katembea, Chanuo kampa director Machupa vile ambavyo ilivyosikika. Wewe na mumeo mlikuwa kwenye hali gani ama au mlipokea vipi hasa?
Ukweli ni kwamba niseme tu ukweli, mume wangu mimi ni mtu mmoja wa kupuuza sana habari, ila anaumiaga ndani ya kuonyesha. Ndivyo alivyo Machupa. Yaani hata ukimkosea atacheka na wewe, lakini anaumia ndani. Nakumbuka mdogo wangu leo asubuhi, ni leo, Nasra anatoka ndani ananiambia, dada umeona kitu kilicho trend kuna nini? Kuhusu kina Sapna. Nikamwambia hao ni mambo yao nimeshazoea. Akaniambia sio hayo dada. Ona na shemeji wamemuingiza Sapna anasema hivi na hivi. Unasema kweli? Ndio ananionyesha. Nikasema Sapna kwa hiyo kaamua kuwatuma watu, kawatuma wasanii, kaona haitoshi, kaamua sasa kwenda kumchafua mume wangu kwenye mitandao. Nikamwita mume wangu. Uzuri ni kwamba hii story kwetu sisi sio ngeni. Yaani mimi na mume wangu hii story ya Sapna kueneza haya maneno kwamba Chanuo anatembea na mume wangu, sio kati anamtaka mume wangu, ni story ambayo tunaijua tangu mwanzo. Yaani tangu kipindi hicho, tangu mwaka jana huko anawatuma watu, anaandika status, ananiandikia mimi mafumbo. Mimi najua. Kwa hiyo leo ilivyotoka tumeona kama mbona kama marudio. Yaani imebidi tu mume wangu acheke, akanambia usiwajibu. Kiukweli nilipanic. Mimi ni mtu wa kupanic. Nilipanic nikamwambia mume wangu mimi nawajibu wa watu. Akaniambia a usiwajibu. Si wameamua kunitrendisha, wacha wanitrendishe. Kwa sababu ukweli tunaujua sisi na haya maneno tunayajua ni tangu mwaka jana tumeanza kuyasikia. Kwa hiyo leo wao wanayaona kwenye mitandao kwao ni mageni. Ila sisi tunayajua kwamba haya maneno tulikuwa tunachafuliwa na nani. Kwa sababu mume wangu mimi Nyundo wewe unamjua. Umenielewa? Alafu mume wangu mimi sio mtu wa kiki. Mume wangu mimi ni mtu anayejiheshimu sana. Mume wangu ni mtu ambaye anaheshimiwa na wasanii wengi. Yaani hata hiki walichokifanya kuna wasanii wengi wameshtuka, watu wanaomjua mume wangu wameshtuka na kushangaa. Ni kitu ambacho hawezi kukifanya. Ikiwa Chanuo na Steve mambo yao tunayamaliza sisi. Steve anapiga simu tunaongea naye. Chanuo ana shida na Steve tunaongea naye. Chanuo kakasirika sio ana shida gani tunaongea naye. Anakuja as familia, sio mdogo wangu au msanii. Sijui umenielewa. Na sisi hatuna isimu ya kuishi na watu vibaya. Tunaishi na wasanii wote kama familia yetu, kina Amadi Kikala wote. Nenda hata kwa Amadi atakwambia. Sisi ni watu ambao tunajiheshimu sana na mume wangu, na ndio maana hujawahi kunikuta mimi nina skendo hata siku moja ya ubaya. Sio tu kwa ubaya, hata ya uchafu, kuonyesha kitu kibaya kwa watu. Sio mimi, hata kwa mume wangu. Kwa hiyo Sapna amemkosea sana mume wangu. Sana.
Hali ya mumeo kwa sasa ipoje mara baada ya hili kutokea?
Ana chochote, yuko sawa tu. Kwa sababu ni vitu tunajua vya uongo. Ni vitu ambavyo tulishawahi kuvisikia. Kwa sababu hata mara ya kwanza mimi nilimuuliza Chanuo, nikamwambia Chanuo, nimeambiwa eti 1 2 3, akaniambia nani dada?
Nikamwambia mtu fulani kaniambia hivi, ila kaambiwa na Sapna, akaniambia dada, nilishakwambia vita yangu. Mimi dada nina vita naye kubwa. Na bado wanamfuata mpaka mwanaume wangu, na bado ataendelea kukufuata. Na kweli alikuwa anaendelea kunifuata. Kwa hiyo lengo lake mimi niwe mbali na Chanuo, kwa sababu nakumbuka kuna show moja ya Amina Vikoba ile ya usiku wa Mvuje ilifanyika Mbagala.
5G.
Yeah. Mbagala pale Kitambaa Cheupe.
Chama cheupe.
Alikuja Sapna. Mimi kipindi kile na Chanuo tulikuwa tunakaa tofauti tu fulani hivi. Unajua kale kadada na kaka, kadada na mdogo wake. Kwa hiyo yule akaambiwa sio mimi siongei na Chanuo, maskini ya Mungu. Akaja akanambia leo nimekujia wewe.
Sawa.
Nikamwambia umejia mimi? Kivipi yani? Nimekujia wewe. Mimi sana nacheka tu, nikamwambia sawa. Naimba anakuja ananitunza, ananitunza na kumbe yeye anamrusha roho nani? Chanuo. Baadaye akaona pale nilipokaa akaja Chanuo, nikawa naongea naye, kaja Mashavu naongea naye. Kwa hiyo kama aliambiwa maneno kuhusu labda mimi na kina Chanuo labda hatuna utofauti labda wa kuto kuongea, ndio maana kaamua kumsingizia ili mume wangu. Kwa kweli kanikosea.
Hebu tuweke hili clear sasa, mwisho wa siku tunatamani haya mambo yaishe. Sapna na Chanuo, yupi ambaye kamwibia mwenzake mwanaume au yupi ambaye ni mgomvi kwenye haya? Kama alivyozungumza Maimartha, maana tunamkoti yeye.
Nashindwa. My mother akasema
Maimartha amesema kwamba Sapna na Chanuo ni marafiki, lakini Sapna akamwibia Chanuo mwanaume. Mwanaume ambaye baada ya kutoka kwa Chanuo kwenda kwa Sapna akamnyang'anya vitu vyote vya ndani.
hiyo story mimi naijua, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa Chanuo alikuwa na mwanaume wake na kweli ilimkuta hiyo hali, lakini mwaka jana tuchasahau. Sasa Chanuo anakaa Goba, amepangiwa nyumba nzima. Tunaelewana eh? Ilikuwa hivi, yani Chanuo, Sapna na Chanuo walikuwa na rafiki yao, mimi simjui huyo dada. Kwa hiyo Chanuo si rafiki yake Sapna. Kwa hiyo Sapna akampa rafiki wa rafiki yake, yeye akampa mwanaume wa Chanuo. Kwa hiyo ninavyosikia, lakini sina hakika. Kwa hiyo nikawa nasikia kwamba Sapna kuna maneno kaenda kumwambia yule mwanaume kuhusu Chanuo mlevi, sijui nini na nini, mwanaume alikuwa hapendi pombe. Maneno mengi tukaenda kumwambia yule mwanaume kwa nilivyosikia. Kwa hiyo baada ya hapo yule mwanaume ndo akaenda kumnyang'anya vitu usiku saa 8. Chanuo kalala na watoto, mwanaume kaingia na gari, fungua mlango, kafanya fujo, kamnyang'anya kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini sio Sapna, ila ni rafiki wa Sapna. Ndio hicho ninacho.
Kuna baadhi ya maneno ambayo Chanuo huwa anazungumza. Hata leo ameposti bidhaa fulani kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini kabla hapo amezungumza kwamba marafiki zangu wananiloga, wanaendea kwa waganga. Natamani nisikie hii kutoka kwako. Chanuo alishawahi kuzungumza labda kina Sapna wananiloga, labda kwa huu mtafaruku ambao umetokea kati yao?
Hapana, sijawahi kuzungumza naye. Hajawahi kuniambia nani anamroga. Hajawahi. Lakini kama yupo, yeye ndo anamjua.
Sawa, zungumza sasa kama dada kwa haya ambayo yanaendelea. Unajua wasichana hawa wanapenda mtafaruku mitandaoni, wanaamini kama vile mtandao ndio sehemu ya kupata umaarufu zaidi. Wito wako ni upi hasa kwao?
Wabadilike kwa sababu watu wengi saizi wanaangalia kazi. Na hata hao maproducer wenyewe hawawezi kukupa kazi kama ukiwa wewe mwenyewe hueleweki. Yaani hata wewe producer hataki mtu ambaye anaweza kumharibia brand yake. Yaani hata hao mabosi hawawezi kumpa mtu ambaye wanajua kabisa huyu nikimpa kazi yangu watu wataichukia kwa sababu yake. Kwa hiyo waangalie, watajiharibia wenyewe. Mabosi wanawaona na watu wanawasikia. Na kingine pia watawasababisha hata watu wawaogope kwenye maisha yao. Yaani mtu unaona kama huyu alimfanyia hivi rafiki yake, na mimi atanifanyiaje? Kwa hiyo watajiharibia wenyewe karia yao. Wao ni wasichana wadogo, ila Sapna anachanuo, Sapna mkubwa sana. Lakini anachotakiwa tu Sapna aangalie nafasi yake. Haya ni maisha. Alafu huwezi kuwa unataka maadui. Kwa sababu kuna wakati watu wanatuumiza ambao sio maadui zetu. Aangalie maisha yake, amwangalie mtoto wake, yeye ni mama, aangalie kuna kesho hivi vitu vitakuja kutokea, anatukana. Mimi nimemsikia anatukana TikTok. Kwa hiyo kwa msanii kama yeye atajinyima baadhi ya vitu, hata mashabiki atajinyima. Kuna wale mashabiki wenye akili zao timamu ambao wanakaa wanakuangalia, Sala anaongea nini?
Ila kuna muda Chanuo na yeye anatukana lakini.
Wote si umeniambia niongee nao wote? Nawaambia wote. Waache, wao ni wamama, wao ni mamama. Chanuo na watoto watatu. Kwa kama wao ni kina mama, wanatakiwa waangalie watoto wao watakuja kuwaweka kwenye nafasi gani. Baadaye wasiwafanye watoto wajifiche. Mtoto hata akiambiwa mlete mama shuleni, anaogopa kumpeleka mama shuleni.
Kwa hiyo wanatakiwa wao wenyewe wawe makini, waangalie wao ni kina nani na wanataka nini. Kazi yetu ni sanaa, tupeleke sanaa yetu kwa Watanzania. Tupeleke kipaji chetu kwa Watanzania, waone sisi tuna nini, waone kile tunataka, tuna nini ndani yetu, tunafanya nini ili tupate ubalozi. Mtu atakunyima ubalozi. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuvifanya ni vya kipuuzi, kujikuta mtu anataka kukupa ubalozi kaona siwezi kumpa ubalozi mtu kama huyu. Kwa hiyo Chanuo na Sapna, badilikeni. Badilikeni. Achaneni na haya mambo ya kidunia. Hii mitandao ipo tu. Hapa mtaona raha ku trend na nini, lakini kuna vitu mnajiharibia.
Sapna amesha haribu kwenye familia ya Mr and Mrs Machupa. Afanyeje sasa ili mradi walau amani patikane kati yenu na yeye?
Mimi nisiwe mwongo. Nisiwe mwongo. Kaniumiza. Na siwezi kuongea chochote ila ajue tu kaniumiza. Kwa sababu kumchafua mume wangu sawa sawa na mume wangu waga na kauli moja anasemaga, mtu akimwataki mke wangu, atakaye gombana na mke wangu kivyovyote, kwa sababu najua mke wangu sio mkorofi, basi kagombana na mimi. Sasa yeye Sapna huu ugomvi aliyeuanza ajue sio kwa mume wangu tu. Huu ni ugomvi wangu kumchafua mume wangu. Sijapenda. Yaani sijapenda, nisiwe muongo.
Haya bwana, poleni kwa ile ambalo linatokea.
Wala haihitaji pole. Pole inahitaji kwa wao ambao wanajidhalilisha, au yeye Sapna ambaye anajidhalilisha. Kwa sababu anasahau yeye ni msanii na Machupa ni director. Watakutana kwenye kazi, anamwangaliaje usoni? Yaani unamfanyia ubaya mtu ambaye hajawahi kufanyia ubaya. Unamsema vibaya mtu ambaye hajawahi kusema vibaya hata siku moja, kwa sababu mume wangu sidhani kama alishawahi kukutana na Sapna kwenye maisha yake. Sidhani. Sasa hujawahi kukutana na huyo mtu Nyundo, unamuongelea vibaya mtu ambaye humjui. Unamuona tu anaandikwa pale director Machupa, au unamuona tu kaposti yuko na mkewe Sala. I say mimi kanikosea, nisiwe mwongo. Yaani kwa mume wangu amenigusa upande wa pili. Bora angekaa kimya. Kama hivyo alivyokuwa anawaambia watu na kuwasimulia watu na kunisema kwa watu pasipokuwa mimi sijawahi kuishi naye, simjui mimi. Mimi Sapna namuona tu kwenye TV. Na mara yangu ya kwanza namuona ndio hiyo siku ya Mvuje. Sijawahi kumuona kwenye maisha yangu. Yaani simjui. Labda Chanuo ndo anaweza wakaongeleana huko wanajuana. Mimi simjui. Yaani mimi unijui, hatujawahi kukaa pamoja na mimi, hujawahi kuishi na mimi, hujawahi kuishi na mume wangu. Unakaa unamuongelea vibaya mume wangu. Kakufanya nini? Kakukosea nini? Mbona mume wangu ana upendo tu na watu? Yaani mimi nisiwe mwongo, imeniuma. Imeniuma mno. Na nimejisikia vibaya, sijapenda. Kwa sababu hii ni dunia. Alafu wanasemaga malipo waga duniani, eh? Akhera tunaenda kuhesabiwa. Basi mimi namwambia inshallah, nashukuru sana kwa alichomfanyia mume wangu.
By the way, happy birthday to you. Tumetimiza miaka mingapi?
Jamani, happy birthday to me. Mimi na wadogo zangu Na wadogo zangu, lakini pia na walionizidi jamani. Mimi nimetimiza miaka 34. Yeah. Mimi sio mtu wa kuficha miaka. 34. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kwa sababu ndani ya miaka yangu na mume mwenye upendo, na mume rafiki, na mume anayenijali sana na kunipenda sana, na familia yenye upendo sana. Lakini pia namshukuru Mungu mpaka umri huu wazazi wangu bado wako hai, wanaendelea kuniombea alhamdulillah. Na wale ambao wazazi wao waliotangulia mbele ya haki, Allah awape kauli thabiti na wasamehe makosa yao. Na nimefikia kwenye umri huu tayari nimeshaingia kwenye producer. Kwa hiyo ni I'm coming, upcoming producer, si ndio? Kwa hiyo jamani, naomba mnipokee, naomba mpokee kazi zangu za Vision and Talent kama ambavyo huwa naimba siku zote Nyundo. Vision and Talent bado tunapokea wasanii na mimi nabaki kama producer pale Vision and Talent. Kwa hiyo waje na kazi yangu mpya soon naiachia. Lakini kabla ya kuiachia lazima uje tuizindue kidogo Nyundo.
Sawa.
Lazima uje utie baraka.
Sawa, mapokezi ya nyimbo mpya ile?
Ya mapokezi ya nyimbo mpya namshukuru Mungu. Mazuri wala sio mabaya kwa upande wangu. Lakini watu waendelee kwenda YouTube, waende wakasikilize wimbo wangu wa Uswahilini. Kwa hiyo watoto wa Uswahilini, nyimbo yetu iko YouTube, andika Salha Music, nenda pale kaangalia wimbo wangu. Video soon naachia, kasikilize. Lakini pia Nyundo, mimi nimepata tuzo bwana, mbona unipe hongera? Hivi basi hongera bwana.
Hongera. Hongera. Sawa, hongera kwa hili.
Asante. Na namshukuru Mungu pia nimepata tuzo ya mwigizaji bora East Africa wa kike. Kwa hiyo ni tuzo kubwa yenye heshima. Wasanii wa kike wako wengi Tanzania na wengi niliingia nao kwenye
Hivi hatujawahi kuzungumza mpaka tangu tuzo pate?
hatujawahi kuzungumza.
Ndio maana nikawa nasahau.
Yeah, hatujawahi kuzungumza. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania walionipigia kura. Wamenipigia kura na kura zao zimeleta majibu. Tuna tuzo ndugu zangu iko nyumbani ya msanii bora wa kike East Africa. Kwa hiyo Kombolela imeniletea tuzo, Zora imeniletea tuzo, lakini pia na Siri imeniletea tuzo. Series zote ambazo mimi nimecheza zimeniletea tuzo. Nawashukuru maproducer wangu, namshukuru sana JB. Asante kwa kunipa nafasi kwenye Zora, Mr. Katanga kwa kunipa nafasi kwenye Zora na kukubali kile nilichokuwa nakifanya. Namshukuru sana, Mungu ambariki, nampenda sana JB. Namshukuru pia Abdul Usanga, bila yeye mimi watu wasingeona nilichokuwa nacho. Kombolela ndio iliyoleta mimi kipaji changu, watu wakajua kumbe anajua kuigiza. Kwa hiyo kutoka pale kwenye Zura Kaoge imekuja Zora, ikaja Siri, zikaja nyingi tu. Kwa hiyo namshukuru sana pia Abdul Usanga. Mungu ambariki. Naye pia nampenda na Mungu azidi kumpa. Ehe. Lakini pia nimesahau kuna nyingine inaitwa nilicheza kwa Madam Lamata. Nilikuwa ya kazi ya Voda.
Boda.
Yeah. Kwa hiyo pia namshukuru sana Madam Lamata. Nampenda sana, yeye mwenyewe anajua. Namshukuru sana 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 na asiache kunishika mkono kwa sababu mimi bado ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo sio wao tu, maproducer wengine wote. Tufanyeni kazi, maisha yetu sisi bila sanaa hayaendi Nyundo.
Wakati unapata tuzo la msanii bora East Africa na mumeo naye anapata tuzo.
Yeye mume wangu naye akapata tuzo ya director bora. Mume wangu anazo tuzo mbili, zote za director bora. Kwa hiyo ile ya Kenya, kwa sababu hii tuzo watu wasije wakajua imetoka Tanzania, ni ya Kenya. Ni Kenya ndio tulienda tukagombea huko tuzo na zikaja zikaletwa Tanzania. Kwa hiyo mume wangu alipata tuzo ya director bora wa mwaka. Kwa hiyo jamani, tuzo yetu iko nyumbani, zilikuja zote mbili. Yeah.
Tumalizie ile tuzo. Kenya wamekupa tuzo msanii bora wa Afrika Mashariki. Ili hali jina lako halipendekezwi kwenye tuzo zetu za ndani hapa za TAFA. Shida ipo wapi? Ama ni wakati sasa na wenye mamlaka wa hapa waone kwamba kuna haja na Zuhura Kaoge kumtia kwenye vipengele vya hapa.
Inshallah, na mimi naomba pia waone, naomba pia waone kwamba kuna mtu anaitwa Zuhura Kaoge, kuna mtu anaitwa Salha, naye ana kipaji. Na imani ipo siku na za hapa pia mtaniona tu, kila kitu kinahitaji subra.
Na mwisho kumalizia kwa mashabiki zako.
Nawapenda na naomba waendelee kunisupport kwenye kazi zangu, wamsupport mume wangu kwenye kazi zake, waende YouTube waangalie kazi zetu. Unajua sisi ndio tunaandaa kazi zetu pia, ukiondoa kuajiriwa, tuna Vision and Talent ambayo tunakuza pale vijana wenye vipaji kama unavyomwona Abilai. Abilai ametoka kwenye mkono wetu na wote kina Violet, kina Manyanya, wengi sana, wengi sana wametoka kwenye mkono wetu.
Kina Violet wakumbushe.
Na kuna binti pia kaingia kwenye series mpya hivi, wataiona hivi karibuni, Rebecca, naye ametoka kwenye mkono wetu, mkono wa mume wangu. Kwa hiyo watazidi kuona vitu vingi. Kwa hiyo nawaomba sana watu watugie support, waende waangalie kazi zetu mpya, waandike Faf Pictures, watakuta pale kazi zetu zote tulizozifanya za darasani. Uzuri ni kwamba darasani kwetu wasanii wanafundishwa sanaa, mbali na kufundishwa sanaa pia tuna shoot, wanaangaliwa, je, unaweza kwenda kufanya kitu kingine sehemu nyingine? Yani wana Machupa anaandaa vijana ambao wanaojua kuigiza na wanaisoma pia sanaa. Machupa pamoja na Sabakali mwalimu wetu. Yeah, kwa hiyo naomba tugeni support jamani kwenye darasa letu, na ambao wanahitaji darasa karibuni sana, mfuateni director Machupa DM au njoeni DM kwangu, nitawapeni namba ya Sabakali, nitafika darasani.